الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وصحابته السادة الهداة الثقات. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. أيها المسلمون الكرام، Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba ili tupate saada, hakutuumba ili tupate shakawa. Na dalili ni maongozi mema ambayo amewatumiliza kwa maongozi hayo mitumi kuanzia Sayyiduna Adam wa man ba'dahu ila akhiri al-anbiya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mitume kama Qur'an ilivyosifu, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Hii ndio risala ya mitume, risalatul mushtaraka, risala ambayo kwamba ilikuwa kuna ushirikiano katika baadhi ya mambo. Alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu, wale ambao wabalighisha message ya Mwenyezi Mungu, wa yakhshawnahu, na wamcha Mwenyezi Mungu, wamwogopa Mwenyezi Mungu. Mitume wameitekeleza risala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na sifatul khashya, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si kila mtume kama anavyotuambia ulama kwamba alikuwa na kitabu, lakini yoyote aliyokuwa na kitabu ni bora kuliko ambaye hakuwa na kitabu. Sayyiduna Musa alikuwa na Taurat, Tauratu Musa bilhuda tanziluha. Sayyiduna Musa alikuwa na alwah, alikuwa na alwah ambazo zimetajwa katika Suratul A'raf. Kwa hiyo Sayyiduna Musa kwa kuwa alikuwa na kitabu, alikuwa na alwah, sahibu kitabi ni bora kuliko ambao kwamba hana kitabu. Lakini hapa napo ulama watuambia Sayyiduna Ibrahim hakuwa na kitabu. Sayyiduna Ibrahim hakuwa na kitabu, na yeye ni bora kuliko Musa, yeye ni bora kuliko Isa, sababu katika bora ya mitume ni ulul azm ambao ni watano. Na ulul azmi katika ubora kwanza ni mtume wetu Muhammad, kisha afuatiwa ni Sayyiduna Ibrahim, kisha afuatia Sayyiduna Musa. Muhammadun, Ibrahimu, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun, hum ulul azmi fa'alami. Sasa Sayyidina Ibrahim hakuwa na kitabu, alikuwa na suhuf. Na tofauti ya kitabu na suhuf ulama wayafahamisha masala hayo. Almuhimu ni kwamba mitume walitekeleza risala ya Mwenyezi Mungu kwa namna hii Mwenyezi Mungu aliowasifu, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Hawamwogopi mwingine yoyote asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hali kama hii yatakikana wanaoitekeleza risala Niyabatan ani nabii sallallahu alayhi wasallam, wawe na sifa ya khashia. Ndio meseji yao itafika, meseji yao itakuwa na athar, meseji yao itafanya kazi. Maudhui ya leo kwa dakika chache hizi tunataka kuzungumzia mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yukthiru minha, alikuwa akiyafanya kwa wingi. Mwandishi mmoja wa Saudia, Dr. Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdullah An-Naimi, huyu hakufa kitambo sana, alikufa mwaka 1436, labda takriban ana miaka 8 tangu afariki. Ni katika ulama al-Mamlaka al-Arabia as-Saudiya. Ameandika huyu bwana vitabu vingi, kimoja ambacho tumebahatika kuwa nacho na kukisoma amekipa unwan a'malun akthara minha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au amara bil ikthari minha, mambo ambayo mtume alikuwa akiyafanya kwa wingi na kuamrisha yafanywe kwa wingi. Yeye mwenyewe alikuwa akiakithirisha mambo haya na akaamrisha watu wakithirishe, wafanye kwa wingi mambo kama haya. Kuna amal ambazo mtume alikithirisha, kuna aqwal alizokithirisha mtume sallallahu alayhi wasallama na akaamrisha watu wakithirishe. Ameandika huyu Msaudi kitabu kizuri sana kwa unwani hii, mambo mtume aliyokithirisha au maneno mtume aliyokuwa akikithirisha na kuamrisha watu nao pia wakithirishe. Katika hayo ametaja, katika aliyoyataja, masala ya tilawatul Quran, masala ya dhikrullah, masala ya at-taubatu wal istighfar. Na kila moja ni darasa refu, ni maudhui marefu, na hatuwe darasa, tuko kwenye dakika chache za kuweka na sawa. Tuingie katika khutba ya Juma, al-khutbatul mimbariyatu. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru minha ilikuwa ni dhikrullah. Na Qur'ani tunapoisoma, kwa wale wanaoisoma, tutapambana na Qur'ani kutufanyia ishara katika masala ya dhikrullah kwamba iwe ni kwa wingi, na Mtume istajaba bikulliyatihi ma aradahu Allahu fi dhikrihi, Mtume amejibu yeye mzima kwa ile namna Mola aliyomwamrisha, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, udhkuru Allaha dhikran kathira. Wenye imani tuambiwa, Sayyidul Mu'minin ambaye ni yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuwa ni aktharu nnasi dhikran lillah, alikuwa ni mwingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi maudhui haya yazungumzwa ili ipatikane tahawul, watu kubadilika, hasa kwa zama zetu ambazo utaona watu saa nyingine maskini, maal asaf, mambo ya kusikitisha, mambo ya kuhuzunisha, watu wakizia barazani huzungumza, na pengine ikiwa ni mazungumzo adi si neno, lakini pengine ni kusengenya, kumsema yule, wakishiba nyama za yule hupumzika kidogo, zikipungua ule uzito wake humshika mwingine. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Sasa watu wakaa wakati ukawapitia bila ya intaji, bila ya kuleta jambo la natija lolote, na ni makosa, kwa sababu daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani, ile migongo ya moyo wako, moyo unavyogonga, Shauki ya kwambia ile ni ishara kwamba ule moyo wakwambia innal hayata daqaiqun wa thawanin, huu uhai ni dakika tu na sekunde fulani, zikimalizika na wewe itakuwa ushamalizika. Na lao ungelikuwa wajua basi ungelicheza, kwa sababu wajua mimi siku kadhaa saa kadhaa ndio nitakoma, ikikurubia nitajirekebisha. Kama mpira twajua ukianza kipindi cha kwanza kuna dakika 45, ukikoma mapumziko half time ile kuna kipindi kingine dakika ni kama hizo. Wajua mpira umeanza saa kadhaa, utaanza utakwisha saa kadhaa, lakini uhai hatujui utakoma lini. Kila mmoja ajua mimi bathi yangu anaambia siku kadhaa, mwezi kadhaa, mahala kadhaa nimezaliwa. Lakini je, bathi ya kukwambia siku kadhaa, mwezi kadhaa, mahala kadhaa ndio utakufa, iko bathi ya kufa? Sasa uhai ambao kwamba hujui utakoma namna gani, katika hali gani, Muislamu lazima uupatilize uhai wako kama huu. Waislamu tumekuwa twapitiwa ni wakati mwingi sana ambao ni wa machezo, na tangu ziingie simu hizi za mikononi, basi imekuwa ndio wakati twaua kabisa, wakati twaumaliza, wakati twaupitisha kwa upuzi, na ni hasara hii ambayo ya kupata wewe kama hutotanabahi kwa hilo. Na wale waliofanya hivyo wao washukuru kwamba lengo lao limetimia la kutupotezea wakati. Ule mmoja siku moja alizungumza maneno, saa nyingine unaweza ukaona labda si ya faida, kumbe faida yake ni kubwa. Asema Meru, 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 sio Meru, Meru, ule mtu wa Meru ule tomarungi wale, aweza akaweka njiti moja ya mairungi pengine masaa kadhaa haimalizi ile iko mdomoni. Sisi masaa yale huwa sijui umekula dharba ngapi, yeye ameweka moja tu ili umuone na yeye kama yumo pia, lakini moja ile haimaliziki, moja ile haimaliziki kwa haraka kama tunavyonunua sisi hizo dharba, sijui ni kilo za mawazo, sijui ni nini, namna tunavyokula. Sasa masala ya dhikrullah, masala ya dhikrullah ni mas'alatun kana Rasulullah yukthiru min dhikrillah, Mtume alikuwa akikithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani ikatuamrisha fi akthara min ayatin, zaidi ya aya moja, na kututaka Waislamu tuwe na kathratu dhikrillah, wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja ajiangalie, je, fursa kama hii alfursatu dhahabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi ambayo malipo yake ni makubwa sana, je, Muislamu waipatiliza nafasi kama hii? Unapopata faragha zako, nini kinachokushughulisha? Ma huwa shughuluka shaghil fi waqti alfaragh, wakati una faragha nini kinachokushughulisha? Wengi hatushughulishwi ila ni mambo ya upuzi, hatushughuliki na dhikrullah. Wewe saa ile ya faragha ndio Mtume akatuambia ni'matani maghabunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faraghu. Ni'matani, kuna neema mbili, maghabunun fihima kathirun, kathirun naibul fa'il ya maghabun, maghabunun fihima kathirun minan nas, kuna watu wengi wamepunjwa katika neema hizo kuzitambua uzito wake. Neema mbili, lakini kuna watu wengi hawazipi haki yake. Mtume asema ni'matani maghabunun fihima kathirun minan nas as-siha. Neema ya siha, afya. Ukiwa una afya waichezea, ukiwa mgonjwa tena waanza kuomba uzunguliwe, usomewe Suratul An'am. Afya umeichezea mpaka umefika hapo. Afya ulikuwa nayo lakini umeichezea. Sasa umekuwa hali hiyo ndiyo wataka ulimwengu mzima ukushughulikie wewe, mashekhe wote wakusomee wewe, juma zote uombe dua wewe. Si umecheza na afya, hukufahamu uzito wake? Ndio wale wanazuoni na hukama watuambie al-afiyatu tajun ala ruusi al-asihha la ya'rifuhu illa al-marda.
Al-afia, afia, tajun ni taji, ala ruusi al-asiha, katika vichwa vya wale wenye afia. Kila mwenye afia huwa ile afia ni taji liko ile kichwa chake, lakini mwenye kutambua hivyo ni nani? La yaarifuhu illa almarla, wenye kujua kama afia ni taji ni wagonjwa. Yule ambaye kwamba uko kitandani huzunguliwa, akikuona wewe watembea, maskini usikitika yeye. Yeye huwa mnyonge wakati ule, akitaka kuinuka mpaka kuita ndoo nizungue. Sasa wewe una siha, ukicheza na wewe utakuwa kama yeye vile. Asihatu tajun ala ruusi al-afia, tajun ala ruusi al-asiha. Ile afya ni taji ambalo kwamba liko katika zito za wenye afya, lakini la yaarifuhu illa almardha, wagonjwa ndio wenye kulijua hilo. Angelikuwa kama fulani, angelikuwa huinuka mwenyewe, henda mwenyewe, na yeye alikuwa akienda pia akiinuka, lakini sasa kwa kitandani. Sasa neema kama hizi mbili wengi Mtume asema hazitambui watu. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-siha, neema ya siha. Ule Abbas ami yake Mtume, Abbas ibn Abdul Muttalib, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, murni bi shay'in as'alu Allah bi, naomba uniamrishe kitu ambacho kwamba nitakuwa nikimwomba Mungu kwa kitu hicho mara kwa mara. Unidulishe kitu ambacho itakuwa mimi mara kwa mara humuomba Mwenyezi Mungu kitu hicho. Mtume akamwambia, salillaha al-afiya, muombe Mungu akupe afia. Salillaha al-afiya, muombe Mungu akupe afia. Afia sio kitu cha machezo. Abbas bin Abdul Muttalib asema nikakaa na kumwomba Mungu afia, kisha nikarudi tena kwa Mtume baada ya muda, ya Rasulullah, nimekuja tena, naomba unidulishe kitu ambacho nataka nimuombe Mungu kwa wingi. Mtume akamwambia, ya Abbas, ya amma Rasulillah, e Abbas. Hii ni mara ya pili hii. Mara ya kwanza alimwambia sallallahu alafia, akaomba akaendelea. Amekuja tena kwa Mtume amwambia Rasulullah, nataka unidulishe kitu ambacho kwamba nitaomba kwa wingi. Mtume akamwambia, ya Abbas, kwa jina kwanza, ya amma Rasulillah, e ami yake Mtume. Kwanza alimtaya kwa jina ya Abbas, kisha ya amma Rasulillah, e ami yake Mtume, salillaha alafiyata fi dunya wal akhirah, muombe Mungu afia duniani na akhira. Akalirusha lile lile, lakini kwa uslubi ambao kidogo ile tofautiana na ile mara ya kwanza. Hapa ya Abbas akamtaja kwa jina, isitoshe ya amma Rasulillah, e ami yake Mtume, omba afia. Neema ya afya ndio hii ambayo kwamba mara nyingi tutacheza nayo, watu kwenda kutumia vitu vya kuharibu akili zao, watu kwenda kufanya mambo ambayo kwamba yaweza kuwatia kwenye hatari, yaweza kuwatia kwenye magonjwa. Afya ni kitu kikubwa sana. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu, na kumuomba Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kwamba kama namna tulioishiria Qur'ani imetuonyesha tukithirishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo lina sherehe ndefu kupitia aya za Qur'ani, lina sherehe ndefu kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Muislamu akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unapoipata faragha, angalia faragha ile utaitumia kwa njia gani. Dhikrullah, saa ile ya faragha, hebu kaa mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utataala alikuta sababu ani ilikuwa kazini, hukupata nafasi ya kumtaja Mungu kwa sababu uko dukani umeshughulishwa, uko hoteli umeshughulishwa, uko sokoni umeshughulishwa. Lakini sasa hii faragha uliokuwa nayo pia washughulika na mingine. Hukupata nafasi kule sokoni kumtaja Mungu, na sio kwamba Mungu sokoni hatai, hutayo, lakini wewe hukupata nafasi. Wewe jina lako ambalo kwamba unasibiana au laqab ni usokuwa na nafasi. Na ungelipewa jina hili lingelikuwa na sambamba na wewe, usokuwa na nafasi. Lakini usokuwa na nafasi katika mambo ya kimungu, mingine yote nafasi unayo. Sokoni ulikwenda ulipata nafasi, dukani wenda nafasi unayo, Kwenye mipira wenda, nafasi unayo. Kwenye matezo wenda, nafasi unayo. Likija jambo la kimungu, wewe bwana mkubwa, lakabu yako ni usokuwa na nafasi, huna nafasi kwa jambo la kimungu. Kwa hiyo faragha yako Muislamu, hebu jaribu kuipatiliza kwa dhikrullah. Kaa nyumbani kwako, ushamaliza shughuli zako, na katika shughuli zako pia uwe na dhikrullah. Lakini taban pengine kwa wingi wa shughuli, kwa wingi wa mambo, yaweza kuwa dhikrullah mara iko mara imekatika, huyu kuuliza bei, ule hulipa, ule ataka hiki umpatie. Lakini saa ya faragha huna dhikrullah Muislamu. Leo tuangalie nyumba zetu, majumba yetu namna ilivyokuwa ni kama mfano wa makaburi. Wala usiangalie kwamba kuna rangi nzuri nde, kuna rangi nzuri, kuna makochi mazuri sitting room, kuna tiles zimetiwa ndani ya nyumba. Uzuri ule sio unaokusudiwa ule. Uzuri wa nyumba, nyumba za masahaba ilikuwa hazina matiles, hazina marangi, hazina sibaki, hazina mafeni, lakini zilikuwa ni nyumba za dhikrullah, zilikuwa ni nyumba zimeamirika kwa dhikrullah. Na sisi majumba yetu tuyaamirishe kwa dhikrullah. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata hizi suna ambazo kwamba sisi twaziswali misikitini, Mtume alikuwa haziswali msikitini, tena msikiti wake huo wa Madina, huo msikiti ambao kwamba moyo ni kwa alfu, Mtume akiswali nyumbani, Mtume akiswali swala za suna nyumbani, na akatwambia afdalu salati salatu almar'i fi baitihi illa almaktubata, swala bora zaidi ni mtu kuswali nyumbani kwake ila faradhi. Swala bora ni uswali nyumbani kwako ila faradhi. Faradhi njoo kwenye jamaa, lakini sunna siku na witri swali nyumbani. Kuna sunna kadhuha swali nyumbani. Ile nyumba nayo ipate nuru, ile nyumba ipate nuru ya dhikrullah. Kwa hiyo dhikrullah ni katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yukthiru minhu wa amara bil ikthari minhu, yeye alikuwa akifanya kwa wingi na ametutaka na sisi nasi tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ndio saa nyingine utaona katika dhikrullah ukifuatilia yale maneno au matamshi Mtume aliyotufundisha kuyatumia katika dhikrullah, saa nyingine utaona kuna mingine ni marefu, ile itategemea mtu ye mwenyewe. Kuna mingine ni mafupi, ni ya kati, itategemea. Kuna mingine ni machache, alfadhuha, matamshi machache. Sasa utaona ulama watuambia kama Ibnul Qayyim, siri ya kwamba mbona saa nyingine Mtume kuna mwingine amefundisha kwa urefu, mwingine kwa kati, mwingine kwa ufupi, ni kwamba wewe usikose. Kama leo umechoka sana, lile ndefu huwezi kuisoma dua ndefu, lakini hii ya kati au fupi usikose. Ndio utaona hadithi ya mwisho katika Sahihu al-Imami al-Bukhari ni ile hadithi maarufu ambayo kwamba wengi tuijua, kalimatani habibatani ila arrahmani thaqilatani fil mizani khafifatani ala lisan. Angalia Mtume asifu vilma viwili kwa sifa hizi, kalimatani, kuna vilma viwili, kalimatani, vilma viwili, habibatani ila arrahman, vyapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vilma viwili, habibatani ila arrahman, kwa Mungu vyapendekeza. Thaqilatani fil mizan, vikitiwa katika mizani vitakuwa vina uzito mkubwa. Khafifatani ala lisan, katika ulimi vyepesi kuvitamka. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Angalia, kwa dakika moja waweza kutamka mara ngapi maneno haya? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi. Kwa dakika moja waweza kutamka mara ngapi? Na angalia ujira na malipo na uzito Mtume aloutaja kwa maneno haya mawili, habibatani lirrahman khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Mungu ayapenda, katika ulimi ukotamka ni mepesi sana, katika mizani yana uzito mkubwa. Na hiyo ndio hadithi ya mwisho katika Sahihu al-Imam al-Bukhari. Ameifungua kwa hadithi nia, ameikomesha kwa hadithi hiyo. Sasa angalie Muislamu, basi pia washindwa Muislamu wewe.
Muislamu wewe washindwa pia ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kama umeshindwa ni haya marefu ambayo kwamba yataka kuhifadhi na huwezi kuhifadhi, si kwamba huwezi, unalolitaka uhifadhi. Pengine kuna mashairi fulani hukaa ukayatoa ya kumsifu mwanamke fulani, umeyahifadhi, uliyahifadhi yale na huwezi kuhifadhi, umetaka pale umeweza kuhifadhi, haya huwezi kuhifadhi. Tayib, tujalie haya, kweli huwezi kuhifadhi, bongo lako ni zito, lakini subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Muislamu ashindwe ni wewe kariri hili siku zote, ni dhikrullah, na uzito wake ni huo, na ni hadithi ambayo kwamba ina malipo kama hayo. Waislamu, dhikrullah, tukithirisheni Waislamu kumtaja Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, itatuondoshea matatizo mengi tulionayo. Tukishikamana na dhikr tutatengeneza nyoyo zetu, na tukitengeneza nyoyo zetu ndilo linalotakikana hilo, tumesuudika, tumefaulu zikiwa nyoyo zimetengea. Na nyoyo hutengezwa ni haya. Leo ulimwengu umeendelea katika teknolojia na madawa kula sampuli, lakini hawana dawa za kutengeneza nyoyo. Siseme kwamba moyo ukiuma hutibiwi, sikusudi hilo, na kusudia moyo kuwa mzuri au kuwa mbaya. Moyo kuwa mzuri au kuwa mbaya. Hawana dawa za kwamba labda ikiwa moyo wako wewe una kasawa, kama Mungu alivyowasifu wale Banu Israil, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswatan wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Awaambia thumma qasat qulubukum, nyoyo zenu zimesusua, fahiya kalhijara, nyoyo ni kama majiwe, au ashaddu qaswa, au zimesusua kushinda majiwe. Na ndio wengi sisi leo nyoyo zetu afadhali majiwe, na Mungu akataja manafi yanayopatikana katika majiwe, akataja kutoa maji, akataja. Sisi wengine nyoyo zetu hazina la manufaa lolote ambalo kwamba zafanya nyoyo kama zile. Kwa hiyo masala ya dhikrullah, Waislamu tushikamane na dhikrullah, na ulama watuambia akbaru dhikri ni tilawatul Quran, dhikri kubwa ni kusoma Qurani. Ikiwa subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim ni kutaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ukaikariri ni dhikrullah na ina uzito mkubwa. La ilaha illa Allah uzito wake ni mkubwa. Man kana akhiru kalamihi, yoyote ambayo kwamba ataishi dunia hii iwe neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah, khalas, shafaulu huyo, kufaulu kukubwa kwa la ilaha illa Allah. Tamka la ilaha illa Allah, ikariri, iutengeneze moyo wako. Subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, ikariri, itengeneze moyo wako. La haula wala quwwata illa billah, ikariri, itengeneze moyo wako. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia khairul kalami ba'da alqur'ani arba'un wa hunna min alquran, maneno bora baada ya Qur'ani ni manne, na hayo pia hutokamana na Qur'ani. Maneno bora baada ya Qur'ani ni manne, na hayo pia ukiangalia asili yake kutoka kwenye Qur'ani. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Angalia, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Ukisoma haya na kuyakariri, Mtume akwambia ndio maneno bora baada ya Qur'ani, na yatokana na Qur'ani. Haya yote Muislamu huwezi kufanya lolote katika haya, huwezi kudumu na lolote. Siku jua limekuchwa, limetalaati shams mpaka limekutwa jua, hukuweza wewe kuwa na faragha ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna moja katika hizi au nyingine. Sasa wewe binadamu sampuli gani? Moyo wako ukiwa na kasawa ni wewe mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutakia kheri, lakini wewe hukujitakia kheri. Tukithirishe dhikrullah Waislamu, Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru minhu, akikithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyosema na namalizia, bora ya dhikrullah ni kumtaja, ni kusoma Qur'ani. Dhikru kubwa kabisa ni kusoma Qur'ani. Muislamu kwa siku wasoma Qur'ani kiwango gani? Tumalize hutuba yetu, wakati umekwisha. Kwa siku Muislamu wewe wasoma Qur'ani kiwango gani? Wasoma robo juzu, wasoma nusu juzu, wasoma thuluthi mbili, wasoma robo tatu, au kila siku na juzu moja kwa kila mwezi wahitimisha? Waislamu Qur'ani hatusomi. Wengi Waislamu hatusomi Qur'ani kabisa. Bali la maajabu ni kwamba huingia mwezi wa Ramadhani pia ukamwona Muislamu yuko mbali na Qur'ani. Muislamu yuko mbali na Qur'ani. Haya ni maradhi tunayo. Tutaka majumba yetu atengee, cha kutengeneza majumba ni Qur'ani, hatuisomi. Tutaka nyoyo zetu zitengee, cha kutengeneza nyoyo ni dhikrullah, hatuna dhikrullah. Yatakuwaje mambo haya Sheikh? Yatakuwaje majumba mazuri hatuna Qur'ani inayosoma? Majumba yatakuwaje mazuri hakuna dhikrullah ndani ya majumba? Nyoyo zetu zitakuwa nzuri namna gani hatuna Qur'ani tunayosoma? Nyoyo zetu zitakuwa nzuri namna gani hatuna dhikrullah? Hayawi. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hadhulumu waja. Tukiona mambo yametatiana, tumeyatatia wenyewe. Na leo tuangalieni mambo yalivyotatiana. Maisha yamekuwa kama alivyo tena, kila mmoja ajua na kila mmoja ni profesa, aweza kusherehe. Tuangalie maisha yalivyotutatia, tuangalie magonjwa yalivyojaa. Haya ni mambo ambayo lau utochunguza utaona sisi tumesababisha, utaona sisi tumetoa mchango yawe haya, na hakuna dawa nyingine ya kututoa katika majanga tulio ndani ila ni dhikrullah, ila ni Qur'ani. Na sisi kwa kuwa Qur'ani hatutaki na dhikrullah hatutaki, huwa tumeunda na vitu basi. Kimwambia mtu na kumtanabaisha kwambia, bana sio mimi, kifo cha wengi bana, mambo ni ya wengi bana, wewe nyumbani kwangu tu, hata nyumba ya fulani hakusomwi, hata fulani kama mimi. Sasa kwa nini iwe fulani kama hafanyi na wewe hufanyi, wafanana na yeye? Kama ule mmoja alosema wazungu watutengenezea madege, wazungu watengeneza meli, wazungu wametufanyia mambo kadha wa kadha. Sisi hatukupata la kuwataba wazungu ila kuvaa suruali vifupi na kushikana mikono barabarani mume na mke. Basi hayo ya kizungu ni hayo, hamna lingine nyinyi. Sababu hayo ni katika wanaoyafanya wao. Sasa wewe umependezwa ni hilo, ili ukiwa na mkeo umemtia mkono barabarani na amevaa kigeo kifupi na makamba yale amefunga kitani, hayo ndio maendeleo ya kizungu uliopenda wewe. Yale mengine mbona hakuna siku watu jamani, njoni bwana, nimevumbua kitu mimi. Umesoma ukafuatilia, umevumbua. Tukaja tukaangalia uvumbuzi wako katika jambo. Wewe ni kuvumbua mambo machafu tu. Umekosa la kuvumbua, umekosa la kutaba kwa taba wazungu, ila katika machafu tu. Haiendi namna hiyo jamani. Tutengezeni majumba yetu, tutengezeni nyoyo zetu. Nyoyo zimesusua. Wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahim qalbun qasi. Nyoyo ambazo kwamba ziko mbali na Mungu ni nyoyo zilizosusua kama nyoyo zetu, hazina dhikrullah. Nyoyo zetu hazina Qur'ani, hakuna, hakuna, hakuna. Kisha tutaka inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi watu mambo. Hapa tulipofika ni chumo letu. Kwa hiyo tukitaka tubadilishiwe na sisi tujibadilishe. Tubadilishe maweko yetu, tubadilishe hali zetu, tubadilishe mwelekeo wetu, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simu yako sawa itumie kwa hutuba iliyoko ndani. Simu yako sawa itumie kwa kusikiliza Qur'ani. Simu yako sawa itumie, adhkari pia zimo ndani, adhkari zimo ndani. Lakini huna shida ya adhkari wewe, huna shida ya Qur'ani, huna shida ya hutuba, una shida kuangalia banati za watu, una shida kuangalia wake za watu. Arshi fulani nasikia wanawake walivaa namna kadhaa, umeichukua ile kwa simu ya mkeo, umeitia kwenye simu yako, umekuwa ndio uradi wako. Uradi wako ni kuangalia banati za watu kwenye simu yako, Uradi wako ni kuangalia wake za watu kwenye simu yako, uradi yako ni kuangalia mambo ya upuzi, ushoga, watu pigana visi, huo ndio uradi wako. Filhali mazuri yako, Qur'ani iko ndani ya simu yako, lakini hujajaliwa hata siku moja kuiangalia, kuisoma. Adhkari ziko ndani ya simu yako, hujajaliwa hata siku moja kusoma. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Waislamu, tubadilisheni msimamo, tumwelekee Mwenyezi Mungu kwa dhati. Maradhi yamezidi, magonjwa yamezidi, maisha yamekuwa kila mmoja alia. Sasa tukamshtakia nani? Ni Mwenyezi Mungu. Basi tumshtakie tu namna hii mpaka tubadilishe hali zetu, tubadilishe mwelekeo wetu, tubadilishe msimamo wetu, na Mwenyezi Mungu na yeye ni karimu na atupenda sisi, atatubadilishia maisha, tutaishi kwa hali nzuri. Lakini kama kula tukiambiana, kifo cha wengi bana, kifo cha wengi ni harusi bana, si mimi tu bana, hapana. Kila mmoja aanze minal an, kuanzia sasa mnajibadilisha. Na taban kwa kuwa watu wengi wameharibika, utatekwa, lakini afadhali kutekwa uwe kama ule msio pale bondeni. Namaliza msio mmoja pale bondeni siku hiyo, akitaka kuvuka gari imefika Mombasa ni ile kwa magari, akitaka kutia mguu barabarani gari urudi nyuma, akachukua muda mrefu, watu ikawa humteka Sheikh salala, huyavuka mpaka sasa. Akaambia afadhali mniteke hivi kuliko mniteke mmegongo pale, mmevundika, mmekufa. Anitekeni kwa kuwa nimeshindwa nikupita, lakini hiyo nafuu. Lakini kama nishagongo nimeanguka pale. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.